Sema watu na kuwamaliza si uovu tu. Salimia jirani yako. Mwambie na wewe yako katabia unako. Mwambie tena. Saa ya kutumika bwana ni kutumika. Amen. Ila ukiona tuko kwenye darasa letu lile, hilo endeleeni. Fanyeni vizuri. Pakushauriana mikosi ni kule. Sio hapa. Amen. Amen. Wameshuka wanashuka afu neno kawatie moyo. Mwambie haleluya. Nimebarikiwa na wimbo wenu. Yaani Mungu awabariki. Hongera sana. Huo ndio imani. Na unaanza kumsaidia shetani. Acha kabisa. Amen. Kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17:28-30. Unapodhihirisha ulicho nacho. Yaani ije itokee kuna mtu alikuwa anakukadiria tu kwamba huyu hapa, huyu hana hela. Huyu hana hela. Sasa siku moja ndio unatafuta kile, unatafuta kitambaa kizuri, unashona. Ndio toleo jipya. Mama, unaingia pale dukani unachukua kile kiatu kile cha kitumishi. Unavaa kiatu cha kitumishi. Hapo natokea. Usisahau kilemba. Weka kilemba pale, unatokea pale. Hapo unatokea unanesa mtumishi wa Mungu. Yaani wewe siku hiyo atashidia. Hivi yule ni nani? Yule ni nani? Yule si yule mama fulani yule. Mama nani? Mama fulani yule wa fellowship ya nani yeye? Yeah, hivi dunia hii watu wameharibika. Ndo anajifanya yeye yule. Hey, oh, jamani. Mimi nikafikiri si msomi wa wapi. Hamna, yeye amekaa kama mtumishi. Kuimbisha kwenyewe mkisema imbisha anashindwa. Yote haya anasema walikuwa hawaelewi kwamba mna hela. Sasa umeamua kuwafunulia kwamba na mimi ninazo. Cheki. Alafu cheki na huko. Suti ya Marekani. Kwa hiyo unanikadilieje mimi? Kilemba kama kawaida cha kifalme. Twende. Yeye aliyejiona kama vile ndio yeye bora anakuja kushangaa. Yeye ni feki siku hii. Nguo zile ndo zile zile. Ili apate nafasi ya kukusema atakutafutia sababu. Adui yako ni asiye nacho. Ngoja nirudie tena. Adui yako ni asiye nacho ulicho nacho. Ndio adui yako. Kama hana ulicho nacho atapambana na wewe mpaka kesho. Atakabiliana na wewe mpaka kesho. Usiogope atakayokuambia. Kazi yako ni kusamehe na kuachilia. Samehe na kuachilia. Samehe na kuachilia. Ukienda mbele kuimbisha wimbo anasema sio wimbo, leo ameenda kujitangaza ili aonekane na yeye yumo. Watu wana maneno. Kazi. Jamani kazi. Mimi huwa nawawazia wanadamu. Huwa nafikiri si wanadamu wa namna gani? Anajua Mungu tu mwenye nao. Yaani utafanya nini wasiseme? Ukichakaa anasema huwa na ushuhuda. Angalia kiatu chenyewe kimetoboka, suruali viraka, sijui nini. Unamwaibisha Yesu. We. Mapendo. Ukivaa suti na piga suti, piga suti kuliko ya kwangu hii. Na tai kama kawaida na kiatu. Hapo unapiga mbele, unapita mbele kuimba. Haleluya. Yesu anaweza. Unashangaa ameanza leo anajivuna na suti tayari. Jana mmesema mimi nawaaibisha. Leo mnasema najivuna. Jema ni lipi? Sasa nitavaa. Nimegundua hakuna jema. Sasa nitavaa vikali, kama kuna wanayevaa vikali na mimi nitavaa kikali.
Kisema mtalisema jiwe. Kwani jiwe linakasirikaga? Halisikii. Mwili ulishauawa na nguvu ya msalaba hauka. Kwa nini mimi nitafanya?
Amina.
Maadamu ninafanya ndani ya mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wana shida kukaange nyumbani, nasema saa hizi anakaanga mahindi pale hajakuzia. Lakini unasikia kila siku anakaanga kweli. Eti leo nimeona na yeye ameenda buchani kwa fulana na deni. Mambo ya vita. Yaani unaweza ukayeyuka tu kama una stamina. Oh. Yeah. Salimia jirani yako. Mwambie kama ni wewe acha leo. Mwambie kwa sauti, mwingine anakata kucha. Hapa sio mahali pa kukatia kucha. Mwambie kama ni wewe acha leo. Na wengine unasema nafikiri wako kule, wako hapa. Na wanayetusumbua wapo hapa. Sasa waache leo. Tena mwisho kabisa. Na Yesu anawasamehe leo. Yasiye kuhusu na shughulika ya nini?
Amen.
Achana na mambo yasiyo kuhusu. Yeye ameonana na Bwana, Bwana amembariki, mwacha aendelee.
Amen.
Ana deni utaenda kulipa wewe? Akija kwako utamlipia? Wacha aendelee kukaanga mayai. Na wewe fuga kuku. Kinakuzuia nini kufuga kuku? Kinakuzuia nini kuvaa? Ngoja niwaambie watu wa Mungu, unapoona mambo mengine, unapoona mambo yamenyoka na kutokea wewe unatokea. Umesikia? Hamna, hamjasikia. Nimesema unapoona mambo yamenyoka na kutokea na namna ya kuonekana, wage na wewe unajipanga. Kwamba na mimi saa hizi ngoja nionekane. Mungu amenipa kutokea, wacha nitokee. Mungu amenipa kuonekana, wacha nionekane. Tushindane na wanayoonekana. Maana wanafikiri ukiokoka kama vile unakuwa wanyongeza. Sio wanyongeza. Kama ni kujifunga kilemba tunafahamu. Kama kuvaa suti tunazifahamu zote, utatuambia nini? Kama kuokoka ndo tumeokoka. Nini? Kubali yaishi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kubali yaishi, hakuna sababu ya kukusaidia. Mshahara wa dhambi ni mauti. Haleluya, haleluya. Halafu na wewe unaona mambo bado bado hayajanyoka, isiwe sababu ya kutokuhubiri Injili. Injili lazima ihubiriwe, hata kama na kiatu kimetoboka, hubiri hivyo hivyo. Hicho kilichotoboka ni mbegu, kitaleta kiatu kisichotoboka. Ila uwe mwaminifu kuhubiria kilichotoboka. Haleluya. Mwaminifu kweli, hubiria kile kile kilichotoboka. Haleluya, haleluya. Wala msiniangalie hata kama kiatu changu kimetoboka hiki. Yesu hajatoboka. Haleluya. Nyinyi mnaniona kama mimi, hamna, usiniangalie hivi. Naenda mbinguni, wewe unaenda motoni na suti yako, maana hujaokoka. Haya, kuangalia. Sije kijimai. Sije kinaonekana kinyonge kinyonge, lakini kipo kwenye zamu. Na niangalia jicho moja. Mimi nakuangalia yote. Lazima utubu. Eti amevaa suruali na kiraka, sawa. Ninavaa yenye kiraka, kesho nitavaa suti. Yesu lazima nione ni mwaminifu kwenye suruali yenye kiraka, aniletee isiyo na kiraka. Baadaye unashangaa, watu wanashangaa. Sasa ni mtu wa namna gani? Hii, umekaa kidogo, Mungu ameona ni mwaminifu. Siku mbili tatu zimepita, unashangaa kuna mtu anasema upitiaje kwa fulani pale upime, pima suti. Hivi kumbe ndio muda umefika. Usikilize wapendwa. Mimi kwa mara ya kwanza nilivaa kaunda suti. Sijui kama mnazifahamu. Mimi nakwambia kwa mara ya kwanza kutoka kwenye kiatu kimetoboka Yaani ukikiona juu kiko safi, nipumzike nifanye hivi. Shida. Yaani ukiona nimefanya hivi, mpaka unasema hai. Ukiona soksi, yaani soksi zina uzima kukata hapa, kupandisha hapa, nitoe chini. Hey, pole. Utapenda usinisikilize. Acha kabisa. Ukiniangalia muonekano ndio kabisa. Ila ukosee useme niimbishe. We.
Yes.
Na watu wengine watakuja kusema anaimbisha huyu nani? Mimi siangalii kiatu kimetoboka, socks nimevaa socks nusu, unasema wewe. Mimi zimekamilika. Yesu huyu ni Mwokozi. Yesu huyu ni Mwokozi. Ninakwenda ni mwaminifu kwa Mungu aliyeniajiri.
Amen.
Sio kwako. Kwani wewe una wema? Nifanye mema utanisema, nifanye mabaya utanisema. Fadhali niwe mwaminifu tu kwa Yesu aliyeniita. Huyu huyu. Mwaminifu. Wakisema kuna mkutano mahali fulani, nachukua kilichotoboka, nachukua lambo, najaza nguo. Ningelikuwa Ulembwe, kuna mama fulani wa Ulembwe angeniambia, angesema mtumishi anachosema ni kweli. Niko kule hiyo. Nimekuja. Haleluya. Na Yesu wangu hajapungua. Mnasema nyinyi, mimi Yesu wangu yuko safi. Ana afya ndani. Nasubiri zamu. Zamu ikitokea ndondokela. Hey, iliwahi tokea mwaka mmoja ndondokela madasi. Nimefika kwenye mkutano, wakasema jamani anayetaka kuimbisha tayari mimi. Niliimba nikajisikia mpaka raha. Sasa mimi nilikuwa sielewi, kumbe watu wananishangaa. Tena kipindi kile walikuwa wanasema chenyewe hiki kipindi cha wapi? Wanasema cha Inyenyango. Inyenyango duniani hapa. Nyinyi mnasema mimi kwa kweli nina Yesu. Ninachoelewa nimeokoka, nampenda Yesu, naenda mbinguni. Swala la suruali, swala la viatu mnasema nyewe. Wacha tu niseme. Tumemaliza mkutano tukaenda kwingine, tukaenda na kwingine, tukaenda kwingine, tukaenda kwingine. Siku nyingine Mungu bariki, jua la haki likawaka. Lile jua lenye neema likawaka. Nikaona kuna wamama fulani wamejikusanya, wanakuja wamejaza nguo kwenye mlambo. Miaka ile ilikuwa inaitwa luxury. Wamejaza mle. Kuna mashati mle ndani nakwambia unafikiri ya kibunge. Yapo mle. Kiatu cha ngozi pea mbili. Tangu nazaliwa sijawahi vaa. Pea mbili ziko hapa. Kucheka siwezi, kununa siwezi. Yaani nikiangalia mle ndani mna kaunda suti. Ndio mara ya kwanza nikavaa. Nikatokea. Kama mara ya kwanza nilipovaa ile kaunda suti, kuna mahali fulani walikuwa wanafungua kanisa Ujindile. Nikasikia kuna askofu atakuja kufungua kanisa na mimi nikatokea mtumishi wa Mungu kule sasa. Kule nikatokea na mimi. Tokea mle na kaunda suti, mikono mifupi iko hapa. Alafu nimevaa na ile ya ngozi. Unanikadirie? Magwanda niliyokuwa nimepewa, ninasema ukweli mbele za Mungu, nilivaa yalinishinda, yalikuwa yanagoma kuchakaa. Niliyaacha. Yalikuwa magumu yale mavazi. Wale wamama kunipa mimi zawadi waliomba kwanza. Maana nilikuwa mvumilivu kwenye kuvaa kilichotoboka afu na Yesu. Huwezi kusema mimi sivai, ninavaa kilichotoboka siwezi nikahubiri. We! Hey. Hao wanayevaa suti hawajui kuhubiri. Wewe una kiatu kilichotoboka, injili ya moto lazima iwake kwa jina la Yesu. Unajidharau nini? Jivunie ulicho nacho. Kila mtu alicho nacho unajivunia. Hapo ndipo panaponipa mila hapo.
Yesu yuko kwenye lika yote na makundi yote. Wanyonge sana ni Mungu wao, wanyonge wastani yeye ni baba yao, wenye nguvu sana ni baba yao, wenye hela wastani ni baba yao, wenye hela nyingi ni baba yao. Yeye yuko. Ukienda kwa masikini, yeye ndo Mungu wao. Yuko. Umhurumiaye masikini humkopesha Bwana, utamuona. Ukienda kwa wafanyabiashara yupo, ukienda kwa wavuvi yupo. Petro, lete chombo chako nipande mimi. Wanasogeza na panda, sema niendeshe, nenda kuuliza. Basi bwana, nimemaliza, nataka nikulipe. Yesu anazo, hakuna cha bure, fanya kwa Yesu. Sasa ngoja nikulipe, nimehubiri watu wamepona. Sasa chukua majarifa yenu, shusha upande wa kuume. Asema hey. Hey, hey. Yeah, mheshimiwa, mimi kwa uzoefu wa kuvua samaki zinapatikana usiku. Sisi tumelala usiku kucha hatuvui. Wewe unasema saa hizi mchana jua linawaka. Yeah. Ila kwa vile nimeona viwete wanatembea, ngoja nifanye kwa neno lako, ila kwa uzoefu wangu mimi, ila ngoja nifanye kwa neno lako. Ni kama anasema ikikoma neno lako feki, ngoja nifanye kwa neno lako. Akashusha pande ule, na mwanaume wa wanaume amesimama pale anasubiri muujiza. Yuko pale, saa haikuisha, akasema jamani, vuteni. Wanaenda kuvuta, zimejaa, zimejaa pale, zimejaa 100 na makubwa yako mno. Petro anasema jamani, njoo akina nani, muje mtusaidie. Wanavuta, mimi nayaangaliaga ile ni samaki I say. Yeah. Mikubwa mikubwa, mingine inaruka iko ndani ya nyavu, wanavuta na Yesu alisimama pale. Baadaye ukafunuliwa udhaifu wa Petro, akaenda kwa Yesu akasema, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu, menikumbuka na mimi, ondoka kwangu, mimi nisistahili. Anasema usiogope mwanangu. Na hii nayo ilikuwa ni Injili. Injili inasema kama ulivyopata samaki wakubwa wakubwa, utahubiri Injili, wataokoka wakubwa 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 wakubwa. Kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu. Kumekucha. Anaondoka sasa, anaenda na mwanaume kufuatana naye. Saa hizi ni kuvua watu. Ndio maana Petro alikuwa kama simba. Yale tuliyoyaona hatuachi kuyasema. Amepigwa huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unaacha kuhubiri kwa sababu ya udhaifu, kwa sababu ya unyonge. Ingia kazini. Amen, amen. Jamani, amina, amina. Mwingine anahangaika, wewe na piko, anasema sasa nikisimama na nywele zangu ziko hivi, lete hizo hizo nyeupe. Lete hapa. Wanasema hizi zimeingia hapa. Tena Biblia inasema heshima ya mzee ni mvi. Sasa mimi hata kama sio mzee imekuja heshima. Hii. Utaanzia wapi? Nimesema unasimama pale ni machachari wa Injili. Wanajaribu kukukadilia, wanaona uingii kwenye kipimo hiki, wakuingiza kwenye kipimo cha dini humo, wa dhehebu fulani humo. Sasa mwenyewe huyu ni wa wapi? Eti huyu anatoka wapi? Mwambie anatoka huko huko. Kwa nini injili unahangaika? Anatoka huko huko. Alafu anapohangaika huko anashangaa injili inatoka madhabahuni, haleluya. Wengine wanaulizana eti huyu ametoka wapi? Amesoma elimu ya kidato. Sikiliza, elimu yangu haiwezi kukusaidia. Yesu wa Nazareti, yeye ndiye dokta wa madokta, Bwana wa mabwana. Na mwimbaji ni vile vile, wakikukadiria ukisimama hivi, na hii kwa.
Sema kwaya ya wapi? Na wenyewe viongozi na wenyewe kwaya nyingine. Na nyinyi mnatokea ndo masikini wa Mungu nyinyi, na vinguo vyenyewe sambala sambala. Usiogope navyo, simama navyo. Saa ikipigwa ngoma awe wanasahau na ile sambala sambala. Sikiliza, udhaifu ulio nao usiwe sababu ya kuzuia neno la Mungu. Usiwe sababu ya kuzuia neno la Mungu. Mafuta yakiongezeka huku ndani, huoni kama ulivyo. Unasimama kwa Mungu kwamba nimesimama kumwakilisha Yesu, mimi ni balozi wa Bwana, niko hapa. Atasema nini? Kila mmoja katika zamu yake, hajali mtu. Na mimi ninatamani utokee uzao usio wa kawaida. Yaani kiu niliyokuwa nayo mimi ni uzao utokee usio wa kawaida. Si ulimuona yule mtu wa ajabu? Jana niwaonyesha mtu wa ajabu, si ndio? Pamoja na udhaifu alio nao, lakini anamfunua Yesu kwa 100%. Anasema mnaniuliza uliza, nimewaambia. Mnaniuliza na nyewe mnataka muwe wanafunzi wake. Wanakasirika na yeye anakasirika, anasema hii ni ajabu kwamba nyinyi mmesema Yesu ana dhambi. Yesu ana dhambi. Hey. Tangu hapo hatujawahi ona mtu amefunguliwa macho. Mseme wenyewe hapa. Yaani kajitu kamoja kana watikisa wenye ndevu. Wamechanganyikiwa baadaye na wenyewe wanasema na yote. Ama wewe ulizaliwa dhambi tupu? Sio nilizaliwa dhambi tupu. Kuna mtu anazaliwa dhambi tupu. Tupuni muokoke nyewe. Wakasema tunakutupa nje, anasema nipeleke. Wakatupa nje na Yesu akaenda nje. Haleluya. Jamani, haleluya. Sikiliza, sikiliza. Unapoanza kukifunua, nimewambia, unapoanza kukifunua ulicho nacho ndio vitu inatokea. Kwa hiyo dawa ni moja. Dawa moja. Ile unapo mara mguu unagundua kapo hai tayari. Aka kapo hai. Haleluya. Sikiliza, unajiona. Si unamwacha tu mtu, unashangaa mtu amejikalia anajiwazia mwenyewe. Usijiwazie mwenyewe, muwazie Yesu. Usitafakari vitu vya kawaida, tafakari visivyo vya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Hapo jina la Bwana libarikiwe. Nasema hapa jina la Bwana libarikiwe. Hapa libarikiwe. Mpaka uone kameamuka. Kuna kitu Mungu ameninong'oneza leo wakati nakuja. Ananiambia hata kama wamelala wanaamuka. Unajua nimeshangaa sana. Nimeshangaa. Anasema hata kama wamelala wataamushwa. Tena ametumia wataamushwa. Lazima uwe na uhakika kuna nguvu anaiachilia. Inatikisa mpaka magodoro ya kiroho, mpaka mablanketi ya kiroho yanatikiswa. Leo kuimba bado hamjaimba.
Yesu.
I say.